When the country is burning, despite having been properly briefed that there are problems and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet, I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna, and the massage parlor has 4 girls from Seychelles. He is enjoying when Kenyans are struggling in air.
Yaani mkuu anakembwa na makula kutoka Seychelles sahi sahi manze. Eh? Huko hapo hivyo unalia tiba ya mafuta na mkuu manze anini anageuza geuzwa na makwela kutoka Seychelles. Eh, buda ni mbaya jo. Eh, usitake jua.
So nimetoka kupitia internet na nikapatana na video ya Gachagua. Amesema Zakayo alienda trip fangi, yani na hiyo aeroplane ama jet ilikuwa 5 million per hour, na alikuwa na wasu wanne, mademu wanne, na kulikuwa na spa, yani massage. So whatever you do with this piece of damn information is up to you. So mnaelewa sasa mahali tax inaenda.
Wakenya, kama kuna mistake kubwa tulifanya ni kuchagua William Samoei Ruto kama rais yetu. William Samoei Ruto ana biashara na Wakenya. William Samoei Ruto ako na mambo zake ambao anafanya. Leo watu Wakenya wako kwa barabara wanalia, bei za vitu ziko chini. Kenya imesimama, kuna kitu inaendelea, lakini rais yetu jana alikuwa Azerbaijan, leo ako Kazakhstan. Yaani yeye kazi yake ni kuzunguka tu na ako tu na mandege, na utasikia anazunguka na pesa yenye anatumia ni pesa ya Wakenya. Utasikia after kutoka kwa hizo trip zake, utasikia ametumia kama 20 billion, na Wakenya nao wanalia. Hizo pesa hata angefaa achukue ape hizi kazi zenye wanatuletea mafuta, ashukishe bei ya mafuta hapo Kenya, kuliko kutuambia ya kwamba yeye anazunguka sijui anatengeneza hizi mambo ya mafuta na hakuna kwa hizo trip za Ruto zote hakuna yenye imeshatuletea matunda. Sasa mimi nataka kuambia hivi Wakenya, sisi kama Wakenya, sisi saa hii ni sisi na Mungu yetu. Saa hii hatuna president, ni sisi na Mungu yetu. Na Mkenya, kama unajua wewe ni Mkenya na uko hapo kwa nyumba unasema two term. My friend, na hiyo two term yako 2027 tukiingiza tu president wetu hivi tutoe William Samoei Ruto, wewe pia unahama Kenya, unaenda kutafuta place yenye unaweza kaa, kwa sababu William Samoei Ruto hata tukishamtoa atahama Kenya. Kama sio kuhama Kenya, tutamkamata na tumshike, kwa sababu tumenyanyasika na hataki kutusikia, hataki kutusikia. Kazi yake ni kuzunguka tu. Sisi tunalia bei za vitu zirudi chini, na yeye kazi yake ni kuzunguka. Atoke Azerbaijan aende Kazakhstan, sijui aende wapi, ama anatuogopa, anatuogopa. Kama angekuwa rais mzuri sasa angekuwa hapa Kenya, aangalie venye anaweza saidia hii maneno ya maandamano iishe, lakini yeye sasa anazunguka tu. Ndio maana sisi tunasema ni one term, na hii one term is unstoppable.
Sasa as Kenyans continue to suffer, president wao amekuwa nchi inaitwa Azerbaijan. Alienda I think some days ago. So the funny fact about the trip ni kuwa alienda na private jet kulingana na gazeti ya leo. Alienda na private jet ambayo alihire at cost of 37 million Kenya shillings. So safari yake na ujumbe wake wale wako na wao huko Azerbaijan wanatumia 37 million. Hiyo ni transport tu. Hiyo ni transport tu. Haujaweka accommodation, vitu sasa transport within that country. Amebeba watu wengi. So the problem the Kenyans have with the government ni the type of life they live versus what Kenyans they go through. At the expense, mimi Mkenya alipe hii gharama, then these people they are living large, they are riding large, they are flying large, Private jets. Yeah, that's very unfortunate. Na ukiangalia hata response ya wale wako kwa serikali, ulisikia jana, ulisikia waziri wa Minister of Finance venye ile maneno alitamka, Ulisikia maneno kutoka kwa Cherargei, na hii ndio maneno ilileta maandamano hiyo. Wakati mwingine ningewaomba hii serikali ikuwe na form of advice, ikuwe na watu watawa advice, because wote from the minister, from the president, wote sidhani wako na shida gani ya communication. They have a big, ukisikia Murkomen ana claim that yeah, Watu wanaandamana kwa sababu president ni mkale. Angekuwa mwingine hatungeandamana. That's a poor reasoning, Mr. Murkomen. You are a leader who is supposed to look for solution, not to justify. People are suffering.
Enyewe Wakenya lazima tukue serious. Lazima mtu aende Sugoi. Hii ni jet yenye Kasongo ameenda nayo Azerbaijan. Eh? Per hour inatumia 5 million. Per hour 5 million Kenyan money. Kenyan taxpayers money. Eh? Ndege iko na pilot, ndege iko na wanawake wanne wa massage. Ai, Rigathi Gachagua, tunakupenda. Hii siri hatungejua. Sisi tunajuanga tu ndege yenye Kasongo anapanda ni watu wengi wamepanda, kumbe ni yeye pilot na watu wa kumfanyia massage. Eh? Lazima Kasongo aende Sugoi. Eh? Hii ni taxpayers money yetu inafanya hivi, na mafuta imepanda bei, na mtu anapanda ndege yenye inatumia milioni 5 kwa lisali moja. Lazima mtu aende Sugoi. Rigathi Gachagua, tutasimama na wewe, tutakupea support. Hii ukweli lazima tujue zaidi.
Wa, sasa usikia amri jeshi, saizi tunabonga, ni mtu anapigwa massage vile tunabonga. Usikii saa mazee, big up kwanza KTN. Kuna story fulani KTN bana wamefanya, na hii sasa inaongelelea safari ya amri jeshi kwenda Mayolo. Usikii sasa mazee, amri jeshi ati akona jet fulani hapo hivo enye inalipishwa upwards of 3 million kila hour. Sasa KTN wakihesabu sasa, assuming anafaa kuja Kenya leo sasa on Wednesday, ati amri jeshi ni mtu anafaa kukua ametumia half a billion kwa hiyo safari yake. Ngori sasa mazee kabisa penye iko ni ati amri jeshi ile siku yenye alienda Mayolo ni ile siku yenye matatu zilisema zitagoma. So mazee KTN jo wana point out vile amri jeshi hakuna kitu yoyote yenye inaweza mstop from kuenjoy the finer things in life. Unakumbuka hata Murkomen jo time alikujanga kwa interview alisemanga hivyo that akona an appetite ya the finer things in life. Sasa historia ya massage ni Gachagua ndiye alikuja nayo. Gachagua naye anasemaje? Gachagua naye anasemaje ati kwa hiyo jet yenye amri jeshi anatembea nayo kuna mashauri wanne wako hapo hivyo, mashauri wenyewe ni wa maeria za Seychelles. Mashori mazee kikam ni kwa kupiga massage. Amri jeshi mazee jo ni kufurahia furahia bana.
Truthful man, Mr. Prophet. Umesema
When the country is burning, despite having been properly briefed that there are problems, and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet.
Na goshodo wanne, nyang'anya wanne wa Seychelles.
And the massage parlor has 4 girls from Seychelles. He is enjoying.
In a private jet yenye inalipa 5 million an hour. Ai, lakini si ulikuwa morio wa jamaa, mbona unamwanika hivi lakini?
Allahu Akbar.
Welcome to Kenya. Sisi tukilia bei ya mafuta, rais anafanya massage kwa ndege. Ni mbaya.
Guys, ignore Gachagua at your own risk. Hii ndege naenda kumwekea hapa. Gachagua alisema Ruto nini alirent nini ndege yenye inatumia 2 million.
It's so fucking It's so funny, bitch.
Halawa. Imagine kutoka Kenya kwenda nini huko ameenda. Uniambie ni how many hours. Na per hour hiyo ndege inalipwa 2 million Kenyan shilling.
I can't breathe. Oh my god, I hope it's gonna make your evening funny like mine.
Iko na nini, iko na is a business jet. Iko na mahali kwa kulala, iko na nini, iko na mahali kwa massage, is a business jet.
Why is it so funny?
Yani hebu nimuwekee hapa ili muone huyu mtu nakuambia hata nini hatutakiwi mazuri.
Oh my god.
Huyu mtu ni kama anataka tukufe sisi wote.
Look at this.
Ndio nauliza Mungu, si Mungu muguze huyu mtu hata asirudi huku Kenya.
Oh Jesus.
Si akae huko Mungu, watu wako wameteseka. Hebu watch hivi nini video. Guys, I rest my case. Ukisikia Gachagua akisema kitu, don't ignore this man. Alisema Ruto alitoka nini Kenya na Boeing business jet. Na per hour inatumia 2 million. Na hiyo business jet Iko na nini, iko na spa ndani. Akasema Ruto alienda akifanyiwa nini massage na tusichana tuine kwa hiyo nini hiyo business jet. Akasema iko na section 4. Iko na nini mahali kwa kufanyia mikutano, iko na nini, iko na mahali kwa massage, iko na mahali kwa kulala na iko na mahali kwa mikutano hii ingine ya kawaida. Uniambie ni nani anapatianga Gachagua hizi nini, hizi messages? Kuna nini, kuna spy kwa nini mwenye ana nini anapeanga Gachagua hii maneno. Nataka muwatch hii video. Just watch this video and to the end ndio ujue vile nasema.
Rais William Ruto alipanda ndege ambayo hajaonekana nayo, ikiibua maswali kadhaa kuhusu ndege hii ambayo ni tofauti na ndege ambayo yeye hutumia kila siku nchini na barani Afrika. Badala yake, Rais Ruto alipanda jeti hii ya kifahari inayojulikana kama Boeing Business Jet BBJ iliyokombolewa kutoka kwa kampuni ya Royal Jets kutoka makao makuu yake Abu Dhabi katika milki za Kiarabu. Kukomboa ndege hii itakugharimu zaidi ya shilingi milioni 2 kwa saa, ikiwa miongoni mwa ndege ghali zaidi duniani. KTN News ilifanya upekuzi na kupata stakabadhi za gharama ya ndege hiyo. Ndege aina ya BBJ 1-A6-RJV inagharimu dola za Kimarekani 748,600 ambayo kwa sasa ni zaidi ya shilingi milioni 98 kwa safari ya upande mmoja kutoka JKIA hadi uwanja wa ndege wa Hartsfield International mjini Atlanta, Georgia. Safari hiyo ni ya takriban saa 17, safari ya pande zote ikiwa takriban shilingi milioni 200. Ingawa serikali haijabainisha ni nani anayefaa kulipia gharama hii, duru kutoka katika ubalozi wa Marekani zinaarifu kwamba ni Wakenya wanaolipia gharama hii. Kwa kawaida ndege kama hizi hugharimu zaidi ya shilingi milioni 2 kwa saa, lakini kuna muda pia ambao ndege hizo huchukua mapumziko na kuongezewa mafuta kabla ya kuanza safari tena. Mteja hulipia gharama hizi zote. Ndege hiyo ambayo ilimbeba Rais Ruto iliondoka mjini Abu Dhabi, UAE Jumamosi tarehe 18 Mei saa 3 asubuhi na kusafiri kwa saa 3:30 na kufika mjini Nairobi saa 6 na dakika 40 mchana. Baadaye ndege hiyo iliondoka katika uwanja wa JKIA saa 3 na dakika 48 Jumapili, Rais William Ruto na ujumbe wake wakielekea mjini Atlanta, Georgia, Marekani. Hata hivyo, ndege hiyo ilitua katika uwanja wa ndege wa Santiago de Compostela nchini Uhispania baada ya kutua mnamo saa 11 asubuhi Jumatatu na kuchukua mapumziko mafupi. Baadaye ndege hiyo iling'oa nanga tena kuelekea mjini Atlanta ikipiga safari ya saa 8 na dakika 42 kabla ya kutua katika uwanja wa ndege wa Hartsfield Jackson International Airport. Kwa sura ya nje ndege hii inaonekana ya kawaida tu, lakini taswira ya ndani inaonyesha ukwasi wa aina yake. Viti 34 vya kisasa vya ndege hii vimegawanywa kwa sehemu tatu. Ndege hii ina chumba cha kulala, viti vya kifahari na vyombo vingine vinavyoimarisha
Wamebeba msalaba ambaye hata si yao, na hizi vitu zote ni President William Ruto ndiye anafanya. Bwana, Wakenya si wajinga, Wakenya si wajinga. Alafu taxes zetu zenye tunalipa ndio wewe unatumia kwa kupanda ndege ya 5 million per hour. 5 million per hour. Hiyo hata ni pesa yenye saizi mtu kama mimi nikiweza pewa, sijui inaweza fanyia nini. William Ruto hata.